Kuna msemo unasema kwamba damu ni nzito kuliko maji, au sio? Na ndio hiki kitu ambacho pengine Diamond na baba yake wamekionesha kwenye siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Kama utakumbuka tulifanya by the way kwenye yale matukio 10 ambayo yalitokea pale Mlimani City, na tukazungumza kwa ufupi kuhusiana na tukio la Baba Diamond kuhudhuria kwenye ile shughuli. Lakini ukiangalia baada ya pale kumekuwa kuna love ambayo inaendelea kuoneshwa baina ya familia hii. Kwa mfano Diamond amekuwa akipost sana picha za baba yake na anaonekana kabisa ni mtu ambaye anapost kwa unajua kuna ile unapost kitu afu unahisia nacho, unakifeel mwenyewe kwa sababu unakipenda ama kutokana na kwamba pengine ni familia na vitu vingine kama hivyo, au sio? Imekuwa ni kama alikuwa anaisubiri sana hii moment ya kukutana na baba yake na imekuja katika wakati sahihi.
Ya, ni kweli nadhani pia hata mzee babake Diamond kwa muda mrefu, kama ulikuwa unafuatilia, alikuwa anatamani pengine kuwa sawa na mtoto wake, anatamani labda katika ma event kama haya atokee pia, na unajua zile kwa nafasi ambayo muda mrefu babake Diamond alikuwa akiitafuta sana kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa hivi tunaona mambo yamekuwa tofauti, wako sawa, na kama ikitokea labda tukio ambalo linawahusu familia ya Diamond, basi lazima mzee naye atakuwepo. Tumeshuhudia juzi kwenye hiyo birthday ya Tanasha na mama yake Diamond, mzee Diamond alifika pale, na kiukweli ukimwangalia usoni mzee alikuwa na furaha sana, yani ni mtu ambaye alikuwa kabisa, unaona kabisa alikuwa anatamani siku moja kuwa sehemu moja na mtoto wake na mzazi mwenzake na familia nzima kusherehekea pamoja. Ndivyo ambavyo tunashuhudia sasa hivi familia yao ilivyo na ukaribu kiasi hicho.
Sasa hata kama ulibahatika kupita kwenye page ya Diamond baada tu ya tarehe 7 ile birthday kumalizika, amekuwa akishare sana picha za baba yake kwenye Insta story, lakini kwenye page yake kawaida amekuwa akiweka sana picha za baba yake. Na baba yake wa kambo sasa huyu Uncle Shamte ambaye sasa hivi huyu ni mume wa Mama Dangote, ameweza kupost by the way picha hii kwenye Instagram yake, anamuonyesha Diamond akiwa na baba yake wanacheza na nini, alafu kuna hii nyingine inamuonyesha yeye Uncle Shamte akiwa anamwangalia Baba Diamond akiwa anacheza na mkewe, ambaye Baba Diamond baba ni kama anacheza na ex wake, ila Uncle Shamte si ndo mkewe bwana. Umeona? Na unaona kabisa jamaa hana noma, unajua zile yani Baba Diamond ya kuona wivu. Unajua kuna zile umekutana na mke ambaye umeishi naye kwenye shida kipindi kile na nini, mmepata watoto, sasa hivi mmeachana, kila mtu ana maisha yake, lakini bado huna noma, unajua zile unaona ni kila kitu kipo sawa na maisha mengine inabidi yaendelee. Sasa Uncle Shamte baada ya kuweka hii picha nimeona Diamond kapita hapa ka comment, ameandika family, afu kaka ulini ile kopa. Mama Diamond naye kaweza comment akasema ya kibabe. Umeona? So unaona design kama ni familia ambayo imekutana, ilikuwa imemisiana kwa muda mrefu na sasa hivi imekutana, umeona kabisa ile bond kama family inaweza kuonekana na nini.
Ya, hiyo ni picha ambayo kiukweli watu wengi walikuwa wanaitamani kwa muda mrefu kuwepo. Unajua wakati Diamond na baba yake hawako sawa, ilikuwa inazungumza mengi sana, kwa nini baba yako hujaomba, hamuelewani, unajua zile hakuna mazungumzo mazuri. Lakini sasa hivi tumeona kidogo mazingira au hali ya hewa imebadilika sana. Na ukizungumzia kweli Uncle Shamte kuposti picha hiyo, kumposti babake Diamond, unajua zile ni kiukweli ni mara chache kuona watu wanakuwa hivyo, ni mara chache sana kuona, kwa sababu ukiangalia babake Diamond na Bi Sandra walikuwa ni mtu na mkewe zamani, si ndio manake, lakini wameachana sasa hivi, Bi Sandra yuko na Uncle Shamte. Lakini ukiangalia hakuna ile kwamba maana unajua mzee huyu ana roho ya kizungu sana, babake Diamond ni mtu ambaye hajali. Unajua kwa watu wengine ingekuwa ngumu kuona wako pamoja vile wanafurahi na vitu kama hivi, lazima kuwe na wivu fulani hivi, lakini kwao imekuwa tofauti kidogo. Tunaona wako pamoja kama family, wanafurahi na kusherehekea pamoja. So kiukweli kwangu mimi nimechukulia katika engo tofauti kabisa na kuona kabisa ni issue ambayo kila mmoja imemfurahisha kuiona na iko hivi yani.
Sawa, moja ya vitu ambavyo pengine watu wamekuwa wakijiuliza baada ya ile birthday ni maswala gari zile zimegharimu shilingi ngapi. By the way mwenyewe nilikuwa natamani kujua hicho kitu. Sasa nilikuwa najaribu kupita lakini nashindwa kupata ile, tunashindwa kuelewa gharama halisi mpaka wao wenyewe wanaweza waweze kueleza, kutokana na kwamba wengine wanadai hizi, kwa mfano ile gari ya Tanasha, unajua ile na ni Prado, umeona, na gari ya Mama Diamond ni V8, si ndio bwana? Hii ya Tanasha nasema ni Toyota Land Cruiser Prado model ya mwaka 2012. By the way, hii ni kwa mujibu wa wataalamu sasa ambao wamekuwa wakiandika kwa uelewa, unajua zile. So hatuna uhakika, hatuwezi kusema tuna confirm hichi kitu mpaka wao wenyewe. Sijajua kama inawezekana kujua model ya gari ukiwa kwa kuitazama, yaani kwamba toleo hili ni la ngapi kwa kuitazama. Sijajua, pengine wataalamu wa magari wanaweza kutusaidia hapo. Na gari ya Mama Diamond wanasema hii ni Wameandika kwamba ni Toyota Land Cruiser V8 na ni toleo la mwaka 2016 na gharama yake ni milioni 250 kwa kuclear taxi na kila kitu. Ilikuwa na gharimu milioni 250 za Kitanzania, na hii ya Tanasha ni milioni 150. So ukipiga hapa jumla yake unaweza kukuta ni milioni 400. Umeona? Sasa hizo ni hesabu tu ambazo watu wamekuwa wakiandika huko, hatuna uhakika nazo mpaka wao wenyewe waweze kuzungumzia swala hili, kwa sababu unafahamu sisi hatuwezi kutambua hii gari labda ni toleo la ngapi, la mwaka gani, kwa sababu gari zinatofautiana gharama kutokana pengine na ni imetoka mwaka gani na vitu vingine kama hivyo.
Mimi juzi pale kuna mzee mmoja aliniambia kwamba amesikia kwamba ile ya Tanasha ni milioni 130, alafu ya Mama Diamond ni milioni 280. Yaani sijui yeye amejuaje na sijui nani ambaye alizungumza pale, akasema pale Mondi amepoteza kama 400 hivi milioni. Kwa hiyo ya mama yake kidogo ina 280, alafu hii ya Tanasha ina 130. So ukijumlisha hapo unaona kabisa inakimbilia pesa kwenye 400. La ukiangalia pia mahesabu yako aliyosema hapo inakimbilia kwenye 400. So nadhani humo kuna average ambayo ina range hapo. So maybe inawezekana kuna ukweli kidogo, kwa sababu ukiangalia zenyewe ziko vizuri.
Anyways, tuachie kwamba kuna wataalamu na nakumbuka siku ile tumeongea habari, kuna watu walicomment sana wakasema sijui wakati wakawa wanatueleza hii gari gani gari gani, pengine wanaweza kutusaidia kuelewa moja kwa moja hizi gari pengine ni toleo la mwaka gani. Unajua zile hapa hii website by the way kama nilivyosema wameandika hii Prado wanasema ni model ya mwaka 2012. Umeona, ila hii ya Diamond haijaandikwa, hii ya Tanasha sasa ni ya mwaka 2012. So unaweza ukashare mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, tuambie pengine kutokana na experience yako hii, lakini kwa haraka haraka ni kama milioni 400. Unajua zile zimedondoshwa hapo kununua hizi gari ambazo zilitolewa kama zawadi ya birthday kwa mamake pamoja na Tanasha. Share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati, au sio?